Vipi kiongozi, mbona unatoa macho? Nimevunja rekodi ya kampuni eh? Nadhani haijawahi kutokea mtu kwenda mji wa siri na kupiga picha hata na afata mmoja akarudi nayo hapa. Mimi nimeongea naye friendly kabisa na nimepiga naye picha. Je, sijavunja rekodi? Nimevunja rekodi. Umevunja rekodi mama, umevunja rekodi ya umalaya, rekodi ya upwiru ambayo haijawahi kutokea katika kampuni yangu, rekodi ambayo inakwenda kutokomeza kabisa ubunifu, quality and quantity of my company. Bikachala, kampuni yangu waiua. Bikachala, kampuni yangu waiua. Kwicho, mimi napaswa kupewa pongezi kwa sababu kwanza ndo mwanamke wa kwanza kwenda kufanya kazi ngumu kama ile, kazi ya kwenda mji wa siri, mji wenye viumbe hatari, na nimefanikiwa kukutana na kiumbe kimoja na kimenielewa, kimenikubalia, kinanipenda kweli kweli kupitiliza. Leo hii mfute kabisa kauli ya kusema kwamba nilikwenda katika mji wa siri kwa ajili ya Sam Cheupe. Hapana, nimekutana na abujubuju abujubujubuju abujubujubuju. Sijawahi kuona kiumbe laini kama kile. Bikachala, wacha kuntia hasira, wacha kuntia hasira Bikachala. Nyamaza, nyamaza, usionge utumbo huo, mafiligisi maini. Wacha, wacha Bikachala bwana, wacha. Let me ask you one question. This is the last question ambayo baada ya swali hili nitafanya maamuzi. Nafanya decision ya mwisho ni kufanye nini we mama ambaye huna akili timamu? What is the aim of sending you in the hidden city? Let me answer your question, boss. The answer is the aim of sending me to the hidden city is nini? Is to give me some experience on traveling. Hivi ni kitu gani kilininasibu? Ni kitu gani ambacho labda kwa nini mimi nilikuajiri kwenye kampuni yangu wewe? Kwa swali lingine hilo, ina maana la kwanza nimebaluza, si ndio? Bikachala, mie nilimteua Sam Cheupe as a professional bodyguard on my company. Aende mji wa siri akamsaidie Shemtoi warudi naye hapa. Wewe ukasema utakwenda on behalf kwa sababu hautaki Sam aende huko, huenda akaenda kupata matatizo. Mimi nikakubali na umenihakikishia kwamba utarudi na Shemtoi hapa. Sasa umerudi Bikachala tena kwa bashasha na furaha, lakini you are coming with a different ideas. Umekuja na vitu vingine kabisa ambavyo si dhumuni la mimi kukutuma kule. Sasa ni kitu gani kimekupeleka kule? Kwicho, unajua wewe unabwabwaja tu, lakini kuna faida kubwa ya mimi kwenda kule. Kwanza nimetengeneza link, umeona? Connection kati ya sisi na wale viumbe wa ajabu. Mimi nimepata bwana kule, abujubuju wangu yupo kule, handsome boy. Anytime nitakapojisikia kwenda kule na kwenda, na nimepata mwenyeji, nitapokelewa si kama mgeni kama Shemtoi alivyokamatwa na kutiwa ndani. Mimi nitapokelewa kama mwenyeji, kama mtu wa ba mtu abujubuju. Kwa hiyo hiyo ni faida kubwa. Sometime mnavyokuwa mna shida ya kwenda kule, mnanituma mimi tu, kwa sababu kule tayari mimi nimekuwa maarufu. Umeona eh? Si faida hiyo, sio faida. Halafu kingine, huyo Shemtoi wenyewe mnayemlilia mnataka asaidiwe, kashahukumiwa kifo. Shemtoi amekufa. La haula wala quwata illa billahi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Sisi tushachoka kusubiri hapa.
Mtufungulie mlango bana, tumechoka kusubiri. Tunamtaka mtoto wetu, si tuondoke.
Wafungulie sasa hao, halafu uje uwape maelekezo hayo ulonipa mie, uwaambie kwamba mtoto wao kashafariki, halafu tuone watachukua maamuzi gani.
Hilo nalo la kusubiri sana. Na wafungulia.
Naenda kuozea jela hivyo, na kampuni hii ndo imekufa tena hivyo. Malkia, kwani wewe una ajenda gani na mwanangu? Maana binti yangu amekuja leo nyumbani, nikajua ndo karudi nyumbani, kachoka maisha ya vichakani, kumbe amekuja kunitukana. Kanitukana mimi, anasema eti nashirikiana na wewe pamoja na Vuyo kukatisha mapenzi yake kati ya yeye na huyo kijana. Mimi lini nimeshirikiana na wewe? Lini mimi nimezungumza na wewe kuhusu huyo kijana wa gerezani? Kwanza mimi ananihusu nini? Mwanao upwiru utampoteza. Utampoteza kabisa, hata itafika mahali atapewa adhabu ya kifo, kwa sababu hana akili timamu, hatumii akili. Sasa hivi mji mzima huu hakuna asiyejua kwamba Karunde anamtaka yule kijana aliyekuwa gerezani kule. Kwa hiyo ikitokea yule kijana ametoroka, Karunde hii kesi itakuwa ya kwake na atahukumiwa kifo. Nilikuwa namuonya, Hivyo nilikutana naye kumuonya, kumwambia aache kabisa kumfuatilia yule kijana, akae naye mbali. Malikia, na wewe unamtaka yule kijana eh? We koma wewe, unamtaka yule kijana, na kibaya zaidi unataka kuniingiza na mimi kwenye huu mstari. Acha kuniingiza kwenye mfumo ambao siutaki. Umalaya wenu na Karunde huko huko, mimi simo. Naheshimika sana kwenye mji huu wa siri. Mfalme mwenyewe ananiheshimu sana mimi, hajawahi kunivunjia heshima. Naomba usinivunjie heshima, sawa? Siku nyingine usinitaje popote pale kwa sababu ya umalaya, sawa? Mgoli, mgoli, siku nyingine usithubutu kuniita vichakani kama huna jambo la msingi la kuongea na mimi. Mimi ni mke mfalme, naheshimika. Naomba chonde chonde usije kuthubutu tena kuniita vichakani heti ili tu kuja kuchamba umbea na mimi. Mimi sio lika lako. Ukome ulivyokoma, na mimi sio taipu yako. Hivi unanielewa wewe? Koma, koma mgoli, koma. Sitaki kabisa, siku nyingine usithubutu kama umalaya ni wa kwangu. Kwa heri.
Kijana, we kijana, kamesha kufa nini? We kijana we. Safi, naona sasa adhabu inafanya kazi. Aka kamebakisha siku moja tu, maana naona kana unguruma kwa mbali, unatoka upepo tu. Nahisi hadi kesho huyu hatunaye tena, jalajalalo. Shenzi mkubwa wewe. Hakuna kifo kinauma kama kifo cha njaa. Unakufa na njaa hivi hivi unajiona jinga wewe. Shenzi time, unataka kuleta ubwanyenye katika himaya yangu mimi? Labda sio mimi Tashi. Huwezi kushika mabawa yangu kunishika makalio, mtoto mdogo kama wewe. Shenzi nini wewe? Kijana. Mbona najamba tu. Alafu ushuzi unanuka, ushuzi wa moto kabisa, kama mtu amekula. Ushuzi unanukia uwele na mbaazi.
Karibuni sana wazee wangu. Sisi hatuna haja ya kukaribisha, si ndio mme wangu?
Hatutaki kabisa.
Kilichotuleta hapa wanakifahamu vizuri kabisa. Tunamtaka mtoto wetu. Tuliwapa siku mbili, siku mbili ni nyingi sana kama mnaijua thamani ya mtoto na namna watu wanavyohangaika kutafuta watoto. Mimi namtaka mtoto wangu.
Na kwicho sihitaji ubabaifu kabisa katika hili, kwa sababu tumejipanga. Sie kuja hapa leo tumejipanga kwa namna yoyote ile. Tunachokihitaji sie ni mwenetu, hatutaki ukulani na wowote ule. Twamtaka mwenetu tuondoke naye,
Bikachala, zungumza nao. Ila sisi hatujafata mazungumzo hapa kwicho, lakini hebu elewa, sisi tunamtaka mtoto wetu tuondoke naye.
wala ukulanina. Sie tunamtaka mtoto wetu, tunamtaka mtoto.
Jamani, hebu tupeni nafasi na sisi angalau tuzungumze, tuwape taarifa. Mbona mnabwatuka muda wote?
Huyu naye anaongea ushuzi gani huyu?
Wewe unasemaje wewe?
Hebu tusikilizeni. Mimi ni moja ya kiongozi katika kampuni hii, sawa, na pia ni moja ya mhanga. Tuseme sijui mhanga, sijui mshiriki. Ni mshiriki ambaye nimeshiriki kwenda kwenye mji wa siri ili kwenda kumuokoa Shemtoi. Nimefika vizuri, lakini mafanikio makubwa niliyoyapata ni kukutana na mwanaume ambaye ni wa ndoto zangu, Abujubuju, mwanaume ambaye ana ngozi laini kama naniliu nani yule, kama konokono. Hivyo nimefanikiwa kupiga naye selfie, picha ninazo hapa, kama mkitaka nitawaonyesha. Kwa hiyo mimi ndio mshiriki maarufu katika mji ule wa siri. Nina hadi connection ya bwana kanyooka na naye na natamba naye. Na taarifa ya muhimu sasa ambayo nimeipata ni kwamba mtoto wenu Shemtoi kapewa adhabu ya kifo. Kwa hiyo Shemtoi amefariki.
Eti nini?
We bibi mweusi kama pua ya mbwa, umesema mwanangu amefanyeje? Kashapandisha kisukari huyo bibi. Sasa pua ya mbwa hapo tena inakujaje?
Tunakuja kwa bibi yako.
Kamuulize bibi yako maswali haya.
Hebu sikilizeni nyie. Mimi narudia tena kwa mara ya mwisho. Nimesema hivi, mimi natoka kwenye mission ya kwenda kumsaidia mtoto wenu. Nilichokikuta kule, nimelikuta shombe shombe fulani hivi ambalo lina rangi ya buluu. Hilo ni avata fulani hivi, abujubuju, bonge, lina ngozi laini kiasi kwamba hata konokono aende akasome. Lizuri sijapata kuona kwenye maisha yenu. Lakini huyo mwenenu Shemtoi, taarifa zake ni kwamba amepewa adhabu ya kifo, kateketezwa, yamebaki majivu.
Kwicho, mie mwanangu hajafa.
Hata mimi jamani, mwanangu hajafa. Mimi namtaka mtoto wangu. Namtaka mtoto wangu nyie. Sasa ndugu zangu, mnasema mwenenu hajafa. Sasa nani kafa? Wewe ndo umekufa.
Umekufa wewe Kwicho.
Mie sijafa, walahi mie sijafa. Tuzipokee tu hizi taarifa kwa masikitiko, kwa kuwa hizi taarifa na mie pia zimeniumiza sana. Nimepoteza mtu muhimu katika kampuni yangu. Halafu pia ni uzembe wetu sie kama kampuni kuchelewesha kufanya maamuzi ya haraka, ila majonzi, majonzi moyoni.
Shemtoi hajafa kwa kweli.
Sasa kafa nani? Wewe.
Ulokufa ni wewe Kwicho na kampuni yako, lakini mwenetu sie yu mzima wa afya, ndo tunaamini hicho. Tunachokitaka ni mtoto wetu tuondoke naye.
We baba, hebu kuwa mwelewa basi. Tukupe mtoto yupi? Tuwape mtoto yupi wakati nishawaambia kwamba mtoto wenu kapewa adhabu ya kifo? Ameteketezwa na moto, yamebaki majivu tu. Tukupe majivu ukazike labda. Majivu yenyewe mimi sijayachukua, nimeyaacha, maana hayana maana. Yaani huyu anaongea naye kama hana kizazi. We mama huna kizazi. Yaani sisi tumewakabidhi mtoto aliye balehe na maunde yake kiunoni, wewe unataka kutupa majivu?
Laana hii.
Yaani mtoto shababi jana mume la shoka lenye masharubu yake yaliyokomaa kwa majivu. Huo una akili timamu kweli wewe?
Melaaniwa hawa.
Hujawahi kuingia leba eh? Hebu acha kuongea upuuzi wa namna hiyo. Na ni bora hata hayo majivu hujaniletea hapa. Ungekuja na majivu haya ningekushodeka nayo mdomoni na puani nikuue na wewe. Mwenda wazimu wewe.
Alo Kwicho, namtaka mtoto wangu akiwa hai na afya yake tele. Na kama hizi taarifa ni za kweli, basi utakwenda kuozea jela. Na kama mtoto wangu kweli kateketezwa kawa majivu, maana yake hata maiti sitaipata. Nitakwenda kukuzika wewe mchana kweupe.
Unaniangalia mimi? Hakuna namna tena hapo bosi. Haya maji yashafika shingoni. Na hapa hivi tayari kitumbua kishaingia mchanga hicho. Kesi ishakuwa ngumu. Hapa cha msingi sijui tu tuambie vipi hawa. Maana hapa tu labda twende tukaitafute hiyo maiti. Maana mimi wale wameniambia kwamba wamemteketeza kwa moto, amebaki majivu tu. Hivyo sidhani kama kuna maana tena. Mimi kule kama nitarudi saizi sio kwamba eti narudi kwa sababu ya Shemtoi. Nalifuata lile lile abuju buju, abuju buju. 100% of the problem happening in my company is due to your ignorance and prostitution. Umalaya na upwipwi umeharibu kabisa kampuni yangu. Sasa nitawajibu nini hawa? Toka mwanzo mie nimeweka mission ya kwenda kumsaidia yule kijana kwa kumtuma Sam Cheupe, lakini wewe umekataza, umekataza, mwisho wa siku nakuja kuleta taarifa za ajabu kama hizo. Sasa mie nafanya nini? Nawaambia nini hawa? Hapa cha msingi ni kutuma mtu mwingine aende akachukue yale majivu tu akabidhi hawa, ili aende tu akazike, ili mradi kama ushahidi. Ila kijana ameteketezwa kweli na moto. Na huyo mtu ambaye unamtuma saizi aongozane na mimi, maana mimi tayari nishakuwa star kule maarufu. Ila mimi sitaenda kule kwa ajili ya hayo majivu. Namfuata abuju buju buju, abuju buju buju, buju wangu.
Kwicho, don't waste my time. Wacha kuendelea kupoteza muda wangu. Nipatie kijana wangu niondoke.
Natuma mtu ende akachukue majivu mkazike.
Unajua Ngunga rafiki yangu, sisi saizi tunajiamulia sana mambo. Ndio maana wahenga walikuwa wanasema hivi kwamba baniani kiatu, lakini dawa yake ni mbaya. Mbaya kiatu cha baniani kina ubaya gani kwenye ubaya gani? Nini dawa gani kivipi ubaniani kwenye dawa? Dawa ya kiatu cha baniani kina mbaya, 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 mbaya. Yaani ipo hivi, Kwicho bosi wetu sisi amevaa viatu ambavyo havimtoshi. Yeye anavaa 32 lakini kanunua kiatu 45, ni kikubwa kinamwagala. Umeona? Sasa angalia, mtu mwenye akili timamu katutuma majana mume wawili ambao tuna akili, tumetumia akili zetu, lakini ndio hivyo tumefeli. Eti kaona akili zetu sisi zinazidiwa na Bikachala, kamtuma Bikachala. Alichoenda kukifanya ndo hiki, kapiga selfie na Avata, hajarudi na information yoyote ya muhimu katika kazi aliyotumwa. Alo, hiyo ni mbaya, lakini kwetu sisi si mbaya, kwa sababu tayari nadhani atajua ni kitu gani sisi tulichoenda kukifanya. Si tumefanya kazi kweli, alomtuma kaenda kufanya umalaya. Sasa lipi ni lipi? Bora yetu sie kuliko Bikachala. Yani hadi sometime mimi nahisi hii kampuni itakuwa ni ya Bikachala, kwa sababu Bikachala anajiamulia sana mambo, anapenda kujiamulia mambo, halafu Kwicho hayapingi.
Kila kitu anachokitaka Bi Kachala kwenye hii kampuni kinafanyika na hakuna mtu anayepinga. Haya, eti Bi Kachala kaenda mji wa siri kwenda kumchukua Shemtoi. Ushawahi kuona wapi Mbunye ikaweza kazi kama hizi? Haya, angalia, katia mipicha, kapiga picha eti na Avata eti. Hafu anakuja huku hana hata taarifa ya msingi kuhusu kile alichotumwa. Mwanangu, acha tu tukae kimya. Bosi kasema kwamba atatukata mshahara wa mwezi. Ngoja tuone, je, Bi Kachala naye atamkata mshahara wa miezi mingapi? Maana utumbo aliofanya Bi Kachala ni zaidi yetu sisi. Ngoja tuone ataamua lipi juu ya Bi Kachala kulingana na huu utumbo alioufanya. Na kama hataamua lolote au kumkata mshahara, basi mie mshahara wangu wa mwezi napewa. Patakuwa padogo hapa. Aisee, Kobelo, nani anampa chakula yule bwana? Anayempa chakula? Samahani mtukufu mfalme, kwani umemkuta anakula chochote? Mimi sijasema nimemkuta anakula, lakini kuna viashiria vinaonyesha kabisa kwamba dogo anakula na anashiba. Mtukufu mfalme, mimi hakuna hata mtu mmoja ambaye nimemruhusu akaingia hapa na chakula. Ni viashiria gani hivyo? Labda Kobelo, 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 yule dogo anakula na anashiba. Hajala chochote mfalme, hajala chochote, nina uhakika huo. Toka siku ya kwanza ulompa adhabu, nimehakikisha ule kijana hajala, na alikuwa anatoa sauti kila siku za kulalamika njaa. Nilikuwa nazisikia hapa nje kwa masikio yangu mawili. Ni leo tu nahisi leo ndo amechoka zaidi, hana hata nguvu ya kulia. Kobelo, unataka kuniambia mtu ambaye hajala wala kunywa siku 5 anaweza kutoa ushuzi mzito mithili ya mtu aliyokula mkorogo wa mbaazi na uwele? Hilo kwa kweli sina uhakika nalo mfalme, labda nifanye uchunguzi. Aha, Kobelo, ni nani anaingiaga hapa ndani mara kwa mara?
Nyie tupeni huyo mtoto wetu tuondoke, hatujaja kuuza sura sisi hapa.
Tupatie huyo kijana sie tuondoke. Sasa nyie
Mkiwa wabishi hivyo, yani hamtambulia chochote, kwa maana hata majivu ya kuzika pia mtayakosa.
Kuna nina gani huyo?
Kiongozi wangu hapa kaamua kutuma tena mtu kwenda huko mji wa siri kwenda kuchukua majivu, na mimi najitolea nitaambatana na huyo mtu kwenda huo mji wa siri, lakini mimi kazi yangu itakuwa tu kumuongoza kama mwenyeji, maana mimi nikienda kule, mimi kitu changu cha msingi kule ninachokifanya saizi ni kumfata huyo abujubuju tu. Kwa hiyo huyo nitamuelekeza mazingira, atachukua majivu atawaletea. Wewe hujawahi kushikwa na chango la uzazi. Kwa hiyo ukae kimya kabisa, huyajui haya mambo yalivyo. Kaa kimya na usije ukajiingiza kwenye haya matatizo. Hii kesi wewe haikuhusu. Kaa kimya. Mimi kama hii swala ni la kweli, mwanangu kateketezwa amekuwa majivu, basi tutakwenda kumzika bosi wenu.
Hayo majivu nyie mtabaki nayo, si hatuna shida nayo. Na kwenda kuitisha matanga ya msiba nyumbani kwangu, na maiti utakuwa Kwicho. Kwicho, amka tuondoke.